Achana na vitu vingine. Hivi vitu vingine vitakukosesha kupata baraka zako. Malumbano haya yatatupeleka mbali sana. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Alizungumza jambo gumu sana. Anapita mahali pagumu. Anasema nitasimama kwenye zamu langu. Unaposema unasimama kwenye zamu lako, hilo zamu ukasimama ukafanya vizuri, Mungu atazungumza na wewe hapo. Unajua, acha kutamani. Unajua kuna watu wanatamani, anasema mimi ningeolewa na fulani, au ningeoa fulani, au mimi ningezaliwa kwenye familia fulani, au ningeolewa kwenye familia fulani, inawezekana hali yangu ingebadilika. Hapana, nisikilize, Mungu alitaka uzaliwe hapo hapo ulikozaliwa, hata kama ni maskini namna gani, hata umeolewa na maskini namna gani, umeoa maskini namna gani, Mungu alitaka uwe hapo, maana anataka kukutumia wewe kuleta utajiri kwenye hiyo familia, anataka kukutumia wewe kuleta mapinduzi makubwa kwenye hilo eneo, maana Mungu humtumia mdhaifu ili kuleta nguvu zaidi. Hakuna kujuta. Hakuna kujuta. Habakuki malizia anasemaje?
Nitajiweka juu ya mnara,
Anasema nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakaloniambia,
niangalie atakaloniambia. Nitajiweka juu ya mnara kwenye zamu yangu, nikiomba niangalie atakacho niambia. Kwa hiyo Habakuki anasubiri atakachomwambia Mungu akifanye. Wakati sisi tuwe tunaomba, kuna sauti nyingi zinatokea, tunasikiliza hizo sauti, achana nazo. Habakuki anasema mpaka atakachokisema Mungu ndicho nitakachokifanya. Akasemaje?
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Jinsi atakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu kila siku, kila siku. Anaita Mungu, lini utapita kwangu Bwana? Lini? Leo utapita Yesu? Kesho, leo utapita tena? Kila siku juu ya kulalamika kwangu. Mungu alimjibu akasemaje?
Bwana akajibu akasema,
Bwana akamjibu Habakuki akasemaje?
landike njozi ukaifanye iwe wazi.
Rudia tena dada, taratibu.
Landike
Anasema iandike hiyo ndoto.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Anasema ukaifanye iwe wazi kwenye vibao.
ili asomaye apate kusoma kama maji.
Andika kwa herufi kubwa ili anayepita asome bila kuhangaika. Akasemaje?
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuru, inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ehe. Wala haitasema uongo. Kwa Mungu anamwambia Habakuki, kile ulichokuwa unakiomba, kile ulichokuwa unakitarajia, yamkini watu wamekata tamaa, watu hawaelewi tena, nenda kaiandike hii ndoto, nenda kaandike kwa herufi kubwa, bandika vibao, wanayepita waweze kusoma kama maji. Maana ninakuambia muda sio mrefu yatafanya nini? Eti yatatimia. Unajua kuna wakati umeomba na unataka kubadilisha pale nyumbani, unataka familia baba yako na mama yako ibadilike, na umeomba, unawaambia kuna siku Mungu atajibu, wanakuambia unahangaika. Sasa nisikilize wewe ulioko hapa, nenda kaandike kwenye herufi kubwa kwenye lile lango la kuingia kwenye familia ya baba yako na mama yako, andika katika jina la Yesu Kristo tutabarikiwa tena, katika jina la Yesu Kristo watoto watasoma tena, katika jina la Yesu Kristo biashara zitafunguka tena, katika jina la Yesu Kristo nitarudishiwa hali yangu ya kwanza tena. Nenda kaandike, maana hiyo ndoto ulio nayo, hiyo njozi ulio nayo itatimia, wala haitapita bure katika jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anamwambia Habakuki usiogope, subiri. Hakuna kitu kizuri kama kusimama kwenye zamu yako. Unajua kuna watu wanataka wakiomba leo wajibiwe kesho. Kuna watu waliomba, walikuwa ni watakatifu, waliomba miaka ikaenda, siku zikapita, lakini namshukuru Bwana wangu Yesu Kristo, atakulinda, hautakufa mpaka yatimie yale uliyomwomba Mungu, yale uliyomuita Mungu. Unajua hata wangekuloga namna gani au fagi mzee. Siku moja nikamwambia mtumishi mmoja, alikuwa anaongea kwa uchungu, nikamwambia brother, ufi, ufi, tulia, ufi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukifa Mungu atakuwa muongo. Maana umeshamwomba Mungu na Mungu lazima alitimize hili, na ili alitimize lazima alitimize kwenye mikono yako. Kwa hiyo lazima Mungu akulinde juu ya waganga, juu ya wachawi na mpaka litakapotimia, na kuna siku litatimia katika jina la Yesu Kristo. Kazi ulionayo, kuwa mwaminifu. Unajua, usiangalie watu wanasema nini juu yako, angalia Mungu anasema nini juu yako. Watu wanaweza kukatia tamaa mno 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 mno, lakini Mungu hawezi kukatia tamaa, hawezi. Unajua, anasema hivi, umuinua mnyonge kutoka mavumbini, alafu mketisha na wakuu pale juu. Umuinua mnyonge, mnyonge, mtu ambaye amekataliwa. Unajua kuna watu waliokataliwa hata kwenye familia zao hawategemewi. Usiniulize, nenda kamuulize Daudi. Daudi kwenye familia alikuwa kama nyongeza. Ndio maana wakati Yesu anakuja kutafuta mfalme kwenye familia, mzee ameleta watoto wake wote, akamwambia una mwingine? Akasema hamna. Lakini baadaye kukumbuka kuna nyongeza iko kule inachunga. Akamwambia kuna nyongeza iko kule inachunga. Akamwambia huyo ndio Mungu anataka awe mfalme. Nisikilize Bwana, hata kama amekuona nyongeza kwenye familia yenu, kwenye mtaa wenu, maeneo unaishi, hata kama amekuona nyongeza, huyo nyongeza ndio Mungu anataka uwe mfalme kwenye hiyo familia, ili Mungu apite, aikomboe, aokoe, abariki hiyo familia kupitia wewe. Wewe simama katika zamu yako. Ngoja ili jambo la kwanza nimalizie kwa kusema hivi. Mungu alimpeleka Ezekieli kwenye bonde la mifupa mikavu. Hii ni ishara ya kwamba Mungu hatufichi hali zetu, bali anatutuma ili tuzifanyie kazi, ili Roho wa Mungu aweze kutufanya kuwa wapya. Mungu hatufichi hali zetu. Dadangu ulioko hapa na mama yangu, sikiliza. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hali yako ya umaskini unayoiona ni ukweli kabisa. Mungu anakuonyesha. Yaani Mungu anakuonyesha jinsi ulivyo. Mungu anakuonyesha maisha yako jinsi yalivyo. Mungu anapokuonyesha ya maisha, afanyi hivyo ili kukudhihaki. Anafanya hivyo ili uitambue hiyo hali, ili yeye Mungu akutumie wewe kuiondoa hiyo hali. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili. Jambo la pili. Mifupa mikavu ni ishara ya tumaini lililokufa. Mifupa mikavu ni ishara ya tumaini lililofanya nini? Lililokufa. Jambo la pili. Ni ishara. Unapoona hali yenu inakuwa mbaya sana hapo nyumbani, jua karibia itakuwa nzuri. Sikiliza. Hali yote inayekufa inaweza kufufuka kwa neno la Mungu. Hali yoyote inayekufa inaweza kufufuka kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni ufufuo. Na tutaanza kuangalia mistari ya Biblia. Turudi Ezekiel 37 aya ile ya 3. Nikuonyeshe kitu. Nataka nikuambie hivi. Kilichokufa kwenye maisha yako, ukitumia neno la Mungu unaweza kufufua kile kilichokufa.
Natangaza Ezekieli sura 37 aya 3 inasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Tangaza, anasemaje? Anasemaje? Akaniambia, mwanadamu, je, angalia Mungu anavyomwambia Ezekiel. Amemzungusha kwenye lile bonde. Alafu anamwambia Ezekiel, wewe mwanadamu, hii mifupa inaweza kuishi? Akamwambiaje?
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Naye akamjibu, Bwana Mungu, unajua wewe. Basi imetosha.
Akaniambia tena,
Tumsifu Yesu Kristo. Angalia Ezekiel, Mungu anamuonyesha mifupa mikavu. Alafu anamuuliza swali, mwanadamu, hii mifupa inaweza ikaishi? Ezekiel akasema, ngoja nisiruke kesi. Kwa mimi, lakini wewe unajua. Maana kwa nguvu za Ezekiel hakuna ki. Wewe Bwana unajua wewe. Ni kama Mungu anakuambia Kwenye hali ya maisha mlionayo kwenye ukoo na familia yenu, hii hali ngumu mlionayo inaweza kuondoka? Alafu unaangalia mababu na mababu, mabibi, mashangazi waliopita, wote hali yao ni ngumu kabisa. Unaambia Bwana, kwa mimi sijui, maana kihistoria ni ngumu, lakini wewe unafanya nini? Eti unajua. Ni kama yule dada ulioko hapa, unaiangalia familia yenu unasema itabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kila ukimwangalia aliyoko juu yako na aliyoko chini yako, unaona hakuna mwenye matumaini hata mmoja, hakuna mwenye fani. Nisikilize nikwambie mzee, nisikilize nikwambie, Mungu humtumia mtu. Kama ni mtu, kama kwenye hilo boma kuna watu, hata angekuwa yuko namna gani mnavyomuona, lakini Mungu anaweza akamtumia huyo na mabadiliko makubwa yakaja kwenye hiyo familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa kuna swali la kujiuliza, hiyo familia inaweza ikabadilika tena? Isaya, kuna kitu Isaya alizungumza hapa, Isaya 43 ile 18 mpaka 19. Isaya, hebu angalia hapa.
Isaya sura ya 43 aya ya 18 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Ehe, anasemaje? Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipukaje?
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipukaje?
Hamtalijua sasa?
Hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Anasema nitafanya njia hata jangwani. Asante sana. Na mito ya maji itakuja nyikani. Sikiliza, sikiliza mzee. Mungu anasema hivi, acha kutafakari maisha yaliyopita. Hali ya kwanza, mababu, mashangazi, wajomba walikuwa maskini, hawakuolewa, hawakuoa, hawakuwa na watoto, walikuwa watu wa mateso. Usitafakari huko. Wewe unachopaswa kujua, Bwana atafanya jambo jipya kuanzia sasa kwenye maisha yako, kwa watu wako, kwenye familia yako, kwa watu waliokuzunguka. Unachopaswa kukijua, Mungu atafanya jambo jipya. Acha kuangalia watu wengine. Acha kuangalia watu wengine. Hao wanashindwa kwa sababu ya imani yao ndogo. Nitafanya jambo jipya. Na mimi naomba Mungu afanye jambo jipya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akafanye jambo jipya. Hebu ngoja tuangalie Paulo anasema nini kwa Warumi. Warumi sura ile ya 4 aya 18 21.
Amina. Natangaza.
18 mpaka 21 anasemaje? Ngoja tuangalie hapa, kuna kitu kingine cha kututia moyo. Kitabu cha Warumi, sio Luka. Warumi sura ile ya 4 18 21.
Amina. Natangaza kitabu cha Warumi sura ya 14.
Warumi 4.
Warumi 4.
Umefanyaje tena? Hawa ameshakurudia na wewe.
Warumi 4 sura aya ngapi mwalimu?
Ehe. Tayari Mungu wangu.
Aya ngapi mwalimu? Warumi sura ya 4 aya.
Lakini watashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi.
Ngoja basi mama, twende taratibu. Ngoja kwanza tumfukuze huyu jamaa.
Warumi sura ya 4 aya ile ya 5.
Ngoja, ngoja, ngoja mama, tulia kwanza, tulia. Tulia, kuna kitu kinatokea.
Aya 18.
Hujawahi shindwa.
Amina.
Haya makitu.
Anasema naye aliamini.
Aha. Hebu ngoja kidogo. 4:18.
Amina.
Asante, twende mama.
Naye aliamini
Naye aliyeamini,
kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
anza tena vizuri.
Naye aliyeamini
Anasema na yeye aliyeamini
kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
akaamini kutarajia yasiyetarajiwa. Unajua kuna mtu ukifika mahali fulani unasema hata na kazi nisifanye tena. Uongo kweli?
Ndiyo.
Uongo kweli? Sema na kazi nisifanye tena.
Ndiyo. Tena.
Hebu funga macho yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu. Hakuna mfalme na mwokozi kama wewe. Tunakabidhi anga na ardhi mikononi mwako. Tunakabidhi kila kitu kilichoko katika maeneo haya kwa nguvu na uweza wako, kwa mamlaka yako yasiyo na mwisho, na kinyume na mpango wako kisifanyike chochote hapa, wala shetani asipate nafasi ya kutumia nafsi, akili, mioyo ya watu walioko mahali hapa. Kwa nguvu yako tufundishe, tupe nguvu ya kuamini ili tupate yale tunayotarajia katika jina la Yesu Kristo, sema amina.
Amina.
Unajua kuna mtu anafika pale anasema haiwezekani tena, haiwezekani tena. Ulishawahi kuona? Ulishawahi kuona watu? Leo wakati natoka nyumbani asubuhi nimekutana na binti mmoja ndo ametoka shule, wamefunga, yuko form 5 yeye. No, yuko form 6. Kamefunga, kamekuja nyumbani. Wanatoka getini nikakutana naye. Nikamwambia asubuhi asubuhi mbona? Akasema yeye tumeshafunga. Nikamwambia au umemaliza form 6? Akaniambia bado. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo utamalizia. Akaniambia lakini bado mjomba, bado. Bado. Nikamwambia si utamaliza? Akaniambia bado. Nikamwambia si una mpango wa kumalizia? Akaniambia yeye. Nikamwambia unachopaswa kukishika ni ule mpango wa kumaliza. Habari ya bado achana nayo. Habari ya bado ni watu wasiyemjua Mungu. Habari haiwezekani ni watu wamemkana Mungu. Watu wanayemjua Mungu tunasema kwa Bwana yote yanafanya nini? Yanawezekana.
Yanawezekana.
Ijapokuwa leo nina njaa, lakini kesho nitashiba katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani. Kwa huyu jamaa aliamini, akatarajia mambo yasiyotarajiwa. Akasema yatakuwa. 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 Ezekieli, hii mifupa inaweza kuishi tena. Akasema unajua wewe. Lakini Paulo akatarajia mambo yasiyotarajiwa, akasema itatokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mzee, tafuta mtu mwenye imani ukae naye. Ondoka katikati ya watu ambao hawana imani. Ondoka katikati ya watu wanayesema haiwezekani. Ondoka katikati ya watu kila siku wanasema amelogwa. Ondoka katikati ya watu wanasema kwetu tunakufaga. Ondoka katikati ya watu. Kaa katikati ya watu wenye imani wanaosema Bwana atatufufua katika jina la Yesu Kristo. Bwana atatuinua tena. Tafuta hao watu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Maneno ni mbegu na huwa yanaota. Wanavyokunenea unaweza kuwa hivyo kama hujayavunja hayo maneno. Lazima kuvunja kila neno, kuharibu kila neno wanalozungumza juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ikawaje dada, umemaliza?
Hapana.
Akasemaje?
Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi,
Ili aweze kuwa baba mataifa mengi.
kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako.
Kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako.
Aya 19 anasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani.
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akawa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Ndiyo.
Lakini akiona hali ya Mungu
Lakini alipoona hali ya Mungu hakusita,
hakusita, kwa kuwa kwa kutokuamini,
kwa kuwa kwa kutokuamini,
bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
bali alitiwa nguvu. Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi.
Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Wala
21 umemalizia hapo 21.
nimeshamaliza aya 22.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mnamkumbuka Sara eh? Mnamkumbuka Sara na Abrahamu?
Ndio.
Yule mama alipata mtoto akiwa na umri wa miaka 90 kuendelea karibia 100, sio?
Ndio.
Kabisa kabisa. Kuna mama wa miaka 100 anabebaga mimba. Tena sasa hivi ukifika 45 katoe na sadaka. Ukifika 45. Kwa Abrahamu haikuwa shida sana. Haikuwa shida sana. Maana kwa wanaume sio mbaya, hata 80 anaweza kuwa na mtoto. Lakini kwa Sara Ilipofika miaka 50, matumaini yakapotea. Akasema haiwezekani. Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi tena? Unajua wewe Bwana. Lakini Sara akaamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yake, hata angekuwa na miaka 200. Akasema Mungu unaweza kufanya. Unaweza si uchukue hiyo nani uweke masiki mdomoni. Mnakaa nazo mbali kwa sababu gani? Sio hiyo. Anaweza kufanya. Ngoja sasa. Nanyi mna shida gani? Si anaweza kufanya mambo. Unaweza. Sasa maana yake nini nyie mnakaa hapo?
Unaweza kutenda
Yes. Mambo makubwa zaidi ya niomba.
makubwa zaidi ombavyo. Unaweza
Unaweza,
kufanya. Yesu, unaweza
unaweza.
kutenda mambo makubwa zaidi
Yes. Ndio. Zaidi ya niombayo.
ombavyo.
Kia Mungu Joyce nitakuja kuwafukuza hapo na hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaweza kufanya. Ndicho alichoamini Sara. Aliamini potelea mbali. Lakini na miaka hii 100, miaka hii 90, Mungu anaweza kufanya kuliko yote nifanye nini niwazayo. Yako mambo ambayo Mungu anakufanyia wewe ambayo hujawahi kuyawaza. Kuna mambo Mungu atakufanyia ambayo hujawahi kuyaomba. Kuna mipango Mungu ataikamilisha ambayo hujawahi kuipanga katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Na wacha iwe hivyo, maana wamewatesa sana. Unajua, unaweza ukaona watu wameteseka, alafu wao, unajua kuna watu walishaka matanga yako. Iwe hujui. Kuna watu walishaka matanga yako. Walishakaa.